Uhalisia jamu jioni inakuwa ni kubwa pamoja na asubuhi, kwa sababu wananchi wengi ndio muda ambao mwafaka wanarudi makwao. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, katika mkoa wetu wa Arusha sasa hivi barabara nyingi zina mashimo. Kwa unajikuta ule mwendo ambao wanatakiwa pengine kilomita 50 kwa saa, hawaendi huo mwendo, wanakwenda kilomita 20, 10, 30 kwa saa. Kwa lazima jamu itakuwa. Si nyakati za jioni tu, lakini pamoja na nyakati za asubuhi. Njia mbadala tulionao, na ndio maana unaona askari wako barabarani saa 12 kasoro wako barabarani asubuhi, na ikifika saa 10 jioni unakuta wako barabarani kwa ajili ya kukwamua. Kwa sababu hakuna namna, ni mpaka pale mashimo yatakaporekebishika ndio pengine naweza nikasema kwamba tunaweza tukawa tumekwamua ile jambo. So shida sasa ni mashimo. Ukiangalia barabara ya Mbauda kwa Mlombo kuna mashimo makubwa sana. Unakuta madereva kina mama. Kina mama wako makini sana magari yao. Yaani kila anapo kwaruza chini mpaka na yeye unamsikia yani anaumia. Anafanya utafikiri kwamba nani. Kwa hiyo wanakwenda taratibu, ndio maana tunajikuta foleni inakuwa ni kubwa. Lakini tunajaribu kuwasiliana na wenzetu TANROADS, TARURA kwa ajili ya kunusuru kuziba mashimo haya mapema ili kuhakikisha kwamba njia zinapitika kwa urahisi zaidi. Unajua daima kunguru mwoga hupepesha bawa lake. Kwa hiyo wale ni waoga, wahitaji kupata madhara. Anajaribu kufikiria huku nyuma amebeba watu wangapi, amembeba mume wake na watoto na ndugu anamtegemea. Kwa hiyo hilo nalo linamfanya kuwa makini, anajaribu kuwaza maisha yake kwanza na usalama wake kwanza. Lakini sisi wanaume tuko lafu. Kwanza la kwanza tunajiamini kupita kiasi. Sehemu ambapo unaona uwezo ukapita, yeye analazimisha kupita. Overconfidence. Kwa hiyo ndio maana unajikuta ajali nyingi ziko kwa wanaume, lakini sio kwa kina mama. Kikubwa tu ni kwamba ni kuheshimu taratibu, sheria na alama za usalama barabarani. Maana yake unaweza ukalazimisha haraka, ndio ile unalosema kwamba anafika mbele anagonga. Badala ya kutumia half an hour kufika eneo alilokuwa anatakiwa, anatumia masaa 3 au siku nzima inakatika kwa sababu ya kujiamini na kulazimisha kupita sehemu ambayo sio sahihi. Kwa ni vizuri tu wakaheshimiana barabarani, kumheshimu dereva mwingine, lakini na kuheshimu alama za barabarani, kuhakikisha tu kwamba wahenga wanasema kwamba polepole ya kobe inafikisha mbali kuliko ile kutaka kulazimisha tu kwenda na nini. Sijui kama unaelewa ndugu mtangazaji. Askari wapo muda wote, ni wanabadilisha tu nguo. Zile zilizokuwa nyeupe wanavaa nguo za kaki kama za kwangu hizi. Lengo au wanavaa makoti kwa sababu ya ubaridi. Na muda mwingi wanatumia patrol za magari. Kwa hiyo hao ambao wanakunywa pombe nyakati za sikukuu, kila mmoja na anasa yake. Pengine imani yake yeye hajafunga, anakunywa lakini wenye kiasi, kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kumudu kuendesha magari yao. Na milimita ikizidi milimita ikafika milimita zaidi ya milimita 80, tukikupima tukikuta nayo unalala mahabusu. Kesho tutaamka na wewe kwa ajili ya hatua zingine za kisheria. Mafanikio ni makubwa kwa mkoa wa Arusha. Hata wewe ukijaribu kufuatilia, hatuna ajali mbaya za mabasi ambazo mimi na wewe hatuombi zitokee, lakini kwa sababu ya juhudi ya kuhakikisha kwamba madereva kabla ya kuondoka wanapimwa. Wasipopimwa stendi wanaweza kupimwa USA, wasipopimwa USA utakuta wanapimwa duka bovu au Makuyuni. Kwa hiyo wanapotoka hapa lazima anakuwa ameshachukua tahadhari, na ndio maana tunakwenda vizuri. Kiuhalisia magari mengi yako mjini, na ndio maana hata ukiangalia makanisa mengi yako mjini hayako vijijini. Watenda makosa wengi wako mjini, kwa sababu kila mmoja mjini anaona kwamba anajua. Kwa hiyo pale ambapo kuna crime kubwa lazima tuweke askari wa kutosha. Pale ambapo kuna watenda maovu wako wengi, ndio maana wachungaji, maaskofu na nani, mashehe wanaweka misikiti mingi kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha kwamba jamani, huko tunakoelekea siko, tunatakiwa tukae hapa. Kwa hiyo huwezi ukapeleka askari, ukaweka askari 20 mtoa mbu wakati watenda maovu hawapo. Inakuwa ni misuse of resources, matumizi mabaya ya rasilimali watu. Kwa hiyo lazima wakae sehemu ambapo kuna shida, kuna jamu, na ndio maana unaona hata kunapokuwa na mvua tuko barabarani tunafanya kazi, wanapeana zamu, anakaa huyu kwa muda fulani, anatoka anaingia mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwamua jamu. Sasa ukibaki mjini hapa na askari 10, unategemea mvua inapokuwa inanyesha au jioni, hizo jamu tunaweza kuzikwamua? Na watu watafika saa 8 za usiku nyumbani. Lakini kisa tu madereva wenyewe hawaheshimiani. Wangekuwa madereva wenyewe wanaheshimiana, hakuna haja ya kukaa na trafiki barabarani. Wangekuwa wanakaa pembeni tu tunaswala, kwa sababu kwa upande wa magari namshukuru Mwenyezi Mungu tunakwenda vizuri. Tuna shida kidogo kwenye bodaboda. Bodaboda wenyewe wanaofanya biashara ya bodaboda wameanza kujitambua kupitia chama chao cha uboja.
Ambao wanakamatana wao kwa wao kuhakikisha kwamba wanawalazimisha kutii sheria bila shuruti. Lakini limejitokeza kundi la watu ambao wanamiliki pikipiki, hawafanyi biashara ya bodaboda, lakini wanabeba abiria wakiwemo ndugu zao, wake zao, hawapi kofia. Wanapokamatwa wanaleta fujo kuwapiga. Kwa nini unanikamata? Mtangazaji, nimeshawaambia, ukichukua hii katiba ya nchi ukasoma kuanzia ibara ya kwanza mpaka ibara ya 29, mwananchi amepewa mamlaka ya kumkamata mhalifu yoyote bila kusubiri polisi. Kwa hiyo wale bodaboda wanaokamata, wanaokiuka sheria za usalama barabarani wako kihalali kabisa kwa mujibu ya katiba ya nchi. Kwa hiyo nisingependa kuona wanawafanyia fujo wakati wanajaribu kuwarekebisha wananchi warudi kwenye nini? Kwenye utaratibu. Na wale ambao wanafanya hao tutakwenda nao mahakamani, kwa sababu hakuna aliyepewa mamlaka ya kumshambulia mwenzake, lakini watu wamepewa mamlaka ya kuwakamata wale wanaotenda maovu. Kama umeamua kununua pikipiki ukaamua kubeba ndugu yako, mpe kofia ya pili. Ninawasihi sana waachane na hilo, kila mmoja atii sheria. Kama unamiliki pikipiki, kuwa na kofia mbili. Ukimpakia ndugu yako, mpe kofia. Hutakutana na ugomvi wowote na watu wa mapikipiki wala jeshi la polisi. Ukimwona askari hajavaa kofia, mpige picha, alafu upate vizuri uso wake, alafu kisha mpige picha niletee mimi, alafu tutamuuliza kulikoni. Manake hii ardhi ukidondoka haijui wewe ni askari, wewe ni daktari, wewe ni nani. Ukitanguliza kichwa, jina linaweza likabadilika au ukawa tahila. Kwa hiyo hakuna aliye juu ya sheria. Mimi niseme tu kwamba askari, raia na watu wengine, manake unapomsema raia, manake umemweka mpaka na askari. Tuseme kila mtumiaji wa chombo cha moto ahakikishe anatii sheria, anatii maelekezo, kama ni pikipiki, kama ni kuvaa kofia ngumu avae, kama ni madereva wote tuseme tu kwamba wahakikishe elimu walioipata darasani ya udereva wanaifuata na kuizingatia. Tutakuwa na Arusha isiyokuwa na ajali, tutakuwa na Arusha ambayo ni salama.